Hasadi zipo tiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad salawatu wasalamuhu alayhi, an-nabiyyu alladhi bu'ista lirrahma sayyidil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin salawatu wa salamuhu alayhi. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tunakwenda katika masala ya ndoto, na tumekuwa tukielezea ndoto za aina mbalimbali, ndoto za mifano mbalimbali, ndoto ambazo mwanadamu huwa anaota katika njia tofauti katika usingizi wake. Kwa hiyo anapoota mwanadamu anategemea kwamba apate almufassirina, wale wafasiri ambao wataweza kumsaidia kwa kile ambacho alichokiota, kwa sababu katika ndoto unapolala zinakuwa zina maana maalum, zinakuwa zina maono maalum. Kwa hiyo lile la jambo ambalo wewe umeliona au linakufuata katika ndoto lazima upate tafsiri, na ndio maana wafasiri wa ndoto wakasema ndoto kuna aina tatu. Kuna ndoto za ukweli, kuna ndoto za uongo, kuna ndoto ambazo ni bushra min Allah, zinatokana na Mwenyezi Mungu, na kuna ndoto za majini. Inaweza kuwa majini wa aina mbalimbali ambao labda umesalitishwa wewe katika mwili wako, mfano majini wa kichawi au majini mahaba au majini wengine wa aina mbalimbali. Kwa hiyo majini wale wakawa katika ndoto wanakuletea zile ahlami mbalimbali, ndoto mbalimbali. Kwa hiyo ukawa sasa unapata shida katika usingizi wako, kwa sababu kifumba jicho tu unahangaika na ndoto za aina mbalimbali. Lakini leo tutakwenda kuelezea ndoto moja adhim sana ambayo walimwengu wengi waliniuliza swala hili, nikasema bora nilifanyie mausuatu maalum, ili watu wajue, watu watambue kwamba ndoto hii inapokujia katika usingizi ni ndoto ya aina gani, na ndoto hii kama inakujia kila siku basi ujue wewe ni mtu wa aina gani na inatokana na nini. Leo nakwenda kuelezea arruhaniyatul ghaniyu fi ru'ya, ndoto za maruhani au utajiri wa maruhani ndani ya ndoto. Utajiri wa maruhani ndani ya ndoto una maana gani kwako? Labda nikufahamishe vizuri, labda uelewe. Yani yule mtu ambaye ana majini wa kiruhania, nitaeleza ruhani maana yake nini, lakini anajiwa na ndoto za utajiri ambazo yule ruhani anamuonesha katika usingizi wake, basi zile ndoto zina maana gani kwake? Arruhaniyatu as-sufla alhadim, namzungumzia yule ruhaniyatu sufla, katika yule ruhani ambaye yupo ndani ya mwili wake, lakini anamuotesha utajiri wa aina mbalimbali, lakini yeye ni maskini au ni tajiri, lakini anamuotesha vitu ambavyo vinakwenda katika utajiri ambao nitauelezea. Kwanza lazima tuangalie ruhani ni nani. Siku zote ninasema ruhani ni mashetani, lakini ruhani ni jini, sio shetani. Ruhani ni jini, shetani ni sifa ya kiumbe. Hata wewe binadamu ukiwa mkorofi utaitwa shetani, shetani tu yule, lakini ruhani ni jini. Lakini jini huyu wa kiruhani ni tofauti na majini wengine. Ruhani huwa hamwingii binadamu, ruhani huwa anakaa pembeni mwa binadamu yule, lakini ni rafiki kwa yule mtu aliyekuwa ni rafiki. Kwa mfano wewe ukiwa mwema, ukiwa labda una mambo yako sawa, uko unafanya kheri zako, ikiwa ni mtu ambaye wa kutoa sadaka sana, ikiwa ni mtu ambaye unapenda mambo ya dini sana, anaweza kuwa jini wa kiruhani, jini aliyekuwa mwema akaunda urafiki na wewe. Kama wewe unavyojiona kama una rafiki, labda rafiki mwema, ukachagua rafiki mbaya, basi na hawa Maruhani hawa majini wema wanachagua marafiki katika binadamu. Anaweza kuwa rafiki yako, akawa rafiki wa yule, akawa ni mtu wa yule, lakini anakuwa hawa ni maruhaniyatu as-sab'atu as-sabi'a, maruhani ambao wanafanya ibada sehemu kubwa kabisa. Sitakuwa na muda kuelezea historia ya hawa maruhani, nishawahi kuelezea historia yao. Ni majini alladhina yati'una ila samaa, ni majini ambao walikuwa wakifanya ibada katika ulimwengu wa kijini mpaka enzi hizo, tangu Adam enzi hizo wakafanya ibada, wakafanya ibada na ibada na ibada mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ile gharka ya kuangamiza wale majini. Basi katika kuangamiza wale majini akapatikana yule arruhaniyatu, huyo ruhani ambaye sasa hivi amegeuka kuwa ibilisi. Alikuwa akifanya ibada, malaika wakamwambia, ya Rabbi, katika hawa majini ambao tunawaangamiza, lakini kuna huyu jini mdogo kabisa, vipi tunaweza kumwangamiza? Kwa hiyo wakaomba wamchukue malaika wakaishi naye. Kwa hiyo huyu ibilisi alikuwa ni ruhani mwanzo, alikuwa ni jini mwema, kaishi na malaika, akatembea nao, wayuqaddisunahu wa salamun alayhim, walikuwa wakenda na malaika huku na huku, wakafundishwa vitu vingi, akawa ni mtu wa ibada mpaka akaitwa Abasigida. Lakini hapo alikuwa ni ruhani, alikuwa ni mwema, lakini baada ya kuasi ndo akaitwa shetani. Kwa hiyo wamebakia na wapo maruhani ambao wanaunda urafiki na mwanadamu katika njia mbalimbali. Sasa je, mwanadamu huyu anapokuwa ana ruhani, kuna utajiri ambao huwa anaoneshwa ndani ya usingizi na huyu ruhani. Sasa tuangalie jinsi gani ya utajiri ule, na ukioneshwa wewe utajiri huu wa kiruhani unaweza kutumia njia gani ili mradi Mwenyezi Mungu akuwafikishe uweze kuwa tajiri kweli na uweze kuwa na mali kweli, kwa sababu yule anakuonesha tu vile vitu, lakini labda kuna mambo huyajui na kuna njia huzijui katika aina mbalimbali. Qala almufassirina, tunaanza safari. Wanasema wafasiri wa mambo ya ndoto, nuzulu ila al-ardhi yadullu alayhi kalalali wama yanzilu aksama sharri kalhayatin wadhabari. Kushuka kwao katika dunia hawa maruhani, au kushuka kwao katika ardhi ambayo wewe unaishi, wewe unaishi Marekani, unaishi Canada, unaishi Ulaya, kushuka kwao katika himaya yako au kushuka kwao katika mwili wako hawa wasaani wa ahdhari fil manami aksama alkhairi. Mara nyingi sana wanapokuja maruhani katika ndoto zako, wanakuja biaksama alkhairi, wanakuja kuleta bishara za vitu vya kheri. Kwa mfano, mtu mwenye ruhani anaweza kuota yuko msikitini anaswali. Mtu mwenye ruhani anaweza kuota yupo Maka anahiji. Mtu mwenye ruhani anaweza kuota usiku labda anafanya dhikrullah, anamtaja Mwenyezi Mungu, au kakaa katika vikao vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au anatoa sadaka, au anajenga visima, au anajenga msikiti, au yupo na watu wakubwa wa aina mbalimbali. Aksamta bil khairi, katika vikao vya kheri. Wayadullu zar'an halalan, au anaweza kuota mtu mwenye maruhani amekaa katika shamba au konde, tunaita konde zilizojaa matunda, ndio utajiri wenyewe. Konde zimejaa matunda, mavuno mengi. Yani mtu mwenye ruhani ataota ana mashamba mengi, ana mavuno mengi, ndio utajiri wenyewe. Ana mavuno mengi, watu wanavuna nafaka za aina mbalimbali, zar'an, ambazo zinatokana na ardhi, halalan, lakini za halali kabisa. Yani mtu mwenye maruhani utajiri wake anaweza kuona analetewa vitu vya kheri, lakini vile vile anaweza kuona anamiliki kilimo au anamiliki mashamba, anamiliki sawa maheka mbalimbali katika heka zile ambazo anazoziona ndani ya ndoto zake, sawa. Wa ilman nafi'a, na mara nyingi mtu mwenye ruhani anaweza kujiona ilman nafi'a ni mtu mwenye elimu, yani ndani ya ndoto anajiona yeye labda ni PhD au amekuwa labda waziri au amekuwa labda katibu mkuu, labda amekuwa ndani ya ndoto anajiona ilman nafi'a ni mtu ambaye aliyefanikiwa. Mara nyingi mwenye jini wa kiruhani anajiona ndani ya usingizi wake ni mtu mwenye kufanikiwa katika njia za aina mbalimbali. Wa a'dharatan wa aqsamta bisharri au asabahu minhu dhururin dallat ala alhumumi, na wakati mwingine anaweza kujiona Labda katika ndoto yake labda kuna watu walimjia wabaya, labda washirikina, labda au wachawi, wakamfukuza labda katika njia mbalimbali, lakini dallat alayhi shari, kwa hiyo ile shari ikaweza kumwepuka kutokana na yule jini wa kiruhani, labda alimsaidia katika ule usingizi baada ya kuona ile shari. Kwa hiyo kaona kuna shari imejitokeza katika njia mbalimbali, lakini kwa vile huyu jini wa kiruhani yupo, basi akamsaidia katika ile ndoto yake kuweza humumatu saada, akaweza kupata msaada wa aina mbalimbali katika ule usingizi wake. Wal anqadi wal afati min nafsi min amradaini wa ijabatuha fil amwali. Subhanallah, tunakwenda wa isabati dhururi dallat alhumumi wan nafsu min amradhi, sawa, aldaddati wa anqada bihi alamwali. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa analosema mfasiri kwamba mtu huyu dallat bihi alamwali wa ijabatuhu, anaweza kuona ndani ya ndoto pesa au utajiri wa aina mbalimbali. Wal anqada fi dulati wal a'da ila masamaqiki al a'da al asghari, anaweza kuona ndani ya ndoto utajiri. Anaweza mtu mwenye ruhani ndani ya ndoto kila siku akaota utajiri au akaota mali, mali zile za aina mbalimbali, wal amwali, mali za aina mbalimbali, akaota paundi, akaota madola, akaota shilingi, akaota dinari, akaota pesa ya aina mbalimbali. Pesa ile akaona labda ameikamata au ameilalia au chumbani kwake ipo, au akaiona labda imewekwa kwenye mto. Na wakati wengine anaweza kuwa anapewa live pesa. Umekaa labda hivi mwenyewe, basi unapewa pesa live. Yani ruhani anaweza kumpa mtu pesa live, na mara nyingi sana huwa mtu mwenye ruhani au tajiri wa kiruhani anaweza kuona wakati kalala usiku akiwa ametizama juu ya mbingu, yani katika mbingu anaweza kuona nyota zinang'ara sana, akaota mwezi unang'ara sana, akaota katika nyota kuna watu wanatembea, hawaoni kisura, lakini ni watu ambao wanatembea na dhikri maalum, anawaona katika nyota za aina mbalimbali. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni bishara kwamba wewe una utajiri wa huyu duhani. Wa in tala'at alayhi al-asghari wasulhatin wa mautu al-ghadha'i walhujami idha tala'a ilaiha. Na mara nyingi mtu mwenye ruhani, mara nyingi mipango ya maisha inapangwa mara nyingi ndani ya usingizi wake, lakini talat alaiha, je, mtu huyu akiamka asubuhi anaweza kuifatisha ile mipango na ikaweza kukaa sawa? Kwa vile ruhani ameshamuotesha katika usingizi wake kwamba wewe kesho utapata mali sehemu fulani, nenda kazini sehemu fulani utapata mali ya aina mbalimbali. Je, anawezaje kuweza talat alaiha, kuweza asubuhi kuifanya ile hali ikaweza akafika akatimiza yale malengo? Wa huwa shadaidun an hilaki lkafari wa rubbama alayhi ghadhiban wa alayhi ghadhiban min safi lkhiyari. Lakini anasema wakati mwingine shetani huyu nani huyu ruhani anapokuja katika njia ambazo anakuonesha, kwa mfano njia za pete, au nenda sehemu fulani, ukifika sehemu fulani labda kuna jambo fulani lifanye, labda utapata hichi utapata hichi. Anapokuonesha basi mara nyingi anasema shekhe kwamba yule muoteshwaji na yule jini aangalie jini gani, kama maana anaweza kuwa ruhani au anaweza kuwa kuna mwingiliano wa majini, asije akapelekea sasa kuingia katika mambo mengine. Lazima aangalie kwamba ndio maana tukasema hii elimu ya kiruhani ni elimu pana. Amuulize mwalimu ambaye anajua, je, huyu ni ruhani au ni katika subiani au ni katika majini wengine ambao wangemletea shida katika njia mbalimbali. Huwa fil manami aljaddu wassaadu. Mara nyingi dalili ya kwanza ya kujua kwamba wewe una ruhani, ruhani wa utajiri au ruhani ambaye ana mali, aljaddu wassaadu, atakuja ruhani mzee au ni jini lakini anakuwa ni mzee sana. Ukiona una maruhani wa kijana kijana, basi ujue huyo ni ruhani wa kawaida. Lakini mara nyingi aljaddu wassaadu, dalili ya ruhani inakuwa ni mtu mzee, ya unakuwa unamuona jini wa Kiarabu lakini ni mzee sana, aidha anakuwa mrefu au anakuwa labda mweupe au anakuwa amejivisha vitambaa vyeupe au anakuwa amejivisha vilemba vyeupe au anakuwa anakuja na farasi au anakuja na farasi yule anang'ara katika usingizi, anakuja na lu'lu wal marjan, anakuja na lulu, anakuja na fedha, anakuja na dhahabu. Zote hizo anakuonesha wewe ule utajiri wake na zile himaya yake. Anasema Aljaddu wassaadu fa in kana qawiyatan fahuwa quwwatihi, na anapokuja katika zile nguvu zake za kung'ara, ruhani huwa anatoa nuru, sawa, kawaida. Kwa hiyo anapokuonesha ile nuru yake, anapokuonesha yale mambo yake, basi fahuwa quwwatihi, huo ndo uwezo wake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Na hata wewe binadamu ukifanya ibada, ukiwa ni mtu mwema, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia nuru, sawa. Waqila lilladhina taqaw madha anzala rabbukum qalu khaira. Mwenyezi Mungu anasema wakiulizwa ameteremsha nini Mwenyezi Mungu katika aliyoteremsha, qalu khaira, wanasema Mungu ameteremsha mambo ya khairi. Alladhina yatawaffahumul malaikatu tayyibin, wale ambao wanashukiwa na malaika wema, yaquluna salamun alaikum, sawa, wanaambiwa amani iwe juu yenu, sawa, udkhulul janna, ingieni peponi. Katika siku ya Kiyama watu wema wataambiwa hivyo. Kwa hiyo na wewe unaweza kushukiwa na ruhani aliyekuwa mwema, na sisitiza ruhani huyu mwema, kafata wema wako, kafata unapenda watu. Kuna watu wanapenda watu, wanapenda mambo ya dini, wanapenda mtu asione, na mtu mwenye ruhani kawaida hapendi kumuona mtu anateseka, na ndio maana kuna utajiri ambao utamfata baadaye, ataweza kuupata kupitia huyu huyu ruhani. Kwa hiyo quwati anakuonesha ule uwezo wake, wa in kana dhaifan fa ala ayi hala. Lakini wewe ikiwa una ruha lakini ni mtu dhaifu, una ruhani lakini ni mtu wewe dhaifu dhaifu, maskini ya Mungu, huna chochote, ni maskini, huna mali, huna chochote, basi anasema anakuonesha kwamba alaiha, katika hilo mahmudatan, uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule umaskini wako, lakini yeye yupo na utajiri utakuingia katika njia mbalimbali. Fa ira shaykhan ashrafin alaihi, mara nyingi mwenye ruhani wa kitajiri atamuona shaykhan, mtu mzima huyo babu, ruhani babu huyo, ashrafu alaihi ni mtu mkubwa na mtu ni kama anamuona kama ni walii katika ule usingizi wake. Fahuwa yumakinuhu min alkhairi, basi ajue huyo walii au huyo ruhani yumakinuhu ila alkhairi, kuna kheri anataka ampe huyo. Akiwa anaona dalili hizi, kuna mali na kuna utajiri anataka ampe huyu. Wa in raha qad tabaa shaykhan ittibaa alkhairi, basi huyu jini atakuwa anamfuata katika sura hiyo, katika sura ya mtu mzima, anamfuata, anamuona katika njia ya mtu mzima, katika njia mbalimbali. As-sadiqu ghalidhu alaiha, basi hapo kuna ukweli kwamba tayari wewe ushapata huyo jini wa kiruhani. Na jini wa kiruhani huyo wa qablaku wa yakunu mufikan fi dini wa duniyahu, na ruhani huyu mufikan an dini wa diniyahu, atakufanya wewe uweze kuwa ni mtu wa dini katika dunia na maisha yako kwa ujumla. Na mara nyingi wapeleleze watu wenye maruhani, basi mara nyingi sana wanakuwa ni watu ambao dini ya Mwenyezi Mungu au imani ya Allah ipo ndani ya mioyo yao. Ala bidhikrillahi tatma'inna alqulub, yani nyoyo zao zinamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi mimi nimejaribu, kuna baadhi ya watu walikuwa na maruhani, wengine washakufa, ni watu wakubwa, sina muda wa kuwataja hapa, walikuwa na majini wa kiruhani, lakini yale mambo waliokuwa wanayafanya, basi naamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea kitu. Na wale majini wema waliwapenda mabwana hawa kwa sababu walikuwa tayari walishakuwa watu wema, kwa hiyo wakaishi nao. Na kweli ukiangalia kuna vitu waliwapa katika njia mbalimbali ambazo ni njia za kheri. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa ni miongoni mwa watu hawa kwa uwezo Allah, lakini sharti ujue ruhani anatawalishwa vipi, ruhani yule yuko namna gani, na ruhani yule anaweza akakusaidia katika njia gani, ili mradi kutimiza malengo yako, na ruhani yule amekuja kwako kwa nasibu gani. Maana kuna nasibu mbili. Nasibu ya kwanza isikuwa unasema una ruhani sijui kasema ni chinje mbuzi damu ni inywe, na ruhani mie kasema nipigiwe ngoma, bangoma ile baadaye sijui ni ile hivi. Kuna vitu maalum. Ukiingia huko unakuwa unakosea. Lazima ujue ruhani wa namna gani. Hawa ruhani ambao mimi ninawataja wamegawika katika makundi manne. Namtaja arruhaniyatu safaliyatu alharim, ndo huyu ruhani ambaye ana utajiri, ndo huyu sheikhan yu'jazu alayhi tunamzungumza hapa. Na wa pili arruhaniyatu matushi saraha al-iqdi. Huyu ruhaniyatu matushi saraha al-iqdi ni ruhani ambaye mfukua mali, yani mara nyingi anakuonesha zile mali za ardhini, tutakuja kuziona, tutakuja kuzungumza. Ruhaniyatu matushi al-ardhi, anakuonesha mali za ardhini. Kuna wangapi ambao leo wameenda sehemu wamefukua mali, basi mali inatoka, naambiwa vunja hapa, kuna kasha la pesa, na mtu kweli akivunja linatoka. Arruhaniyatu matushi al-arwaha, huyu ni ruhania wa pili ambaye anawagawa mali za ardhi. Lakini kuna arruhaniyatu ruhu sayyidi mitaruni, Huyu ru'u sayyidi mitaruni ni yule arruusi najmi ruhania. Huyu ni ruhania ambaye mara nyingi anakuongoza jambo la linakuwa. Yani ukiota jambo ndani ya ndoto, ruhania huyu sayyidi mitaruni mara nyingi sana jambo lile linakuwa. Yani ukiota umepata pesa usiku, asubuhi unapata kweli. Ukiota mtu fulani amefariki, basi katika mtaa ule mara anakufa mtu kweli. Huyu ni ruhania tu mitaruni sayyidi. Lakini kuna Abanur al-Abyadhu, huyu wanne. Abanur al-Abyadhu ni yule ambaye mwenye kukunyoshea katika biashara, katika mambo ya mali, katika mambo ya kizazi, katika mambo ya ndoa. Abanur al-Abyadhu huyu ni ruhania tu ambaye vile vile naye ana utajiri. Kwa hiyo hawa wanne ndio ambao mimi nakwenda kuwazungumza, ni shay'an min ruhaniyatul ghaniyu, ni maruhani ambao wanaweza wakakupa utajiri katika njia mbalimbali. Kwa hiyo anasema shay'un wa mashaihu ashbaban, na wakati mwingine unaweza kuona vijana, yani anakujia katika njia ya ujana, lakini ujana ule wa ibada, ujana ule labda unaweza kumuona kijana labda ndani ya usiku labda amevaa kanzu nzuri, labda yuko vizuri katika njia mbalimbali. Lakini vile vile aqwamu asdaqihi fi muddatin walam yadhra ahamman mashaihi, na ule uzee wake yule ruhani katika usingizi, ule uzee ambao unamuona labda unamuona mtu mzee, labda unamuona shekhe sana. Unaweza kumuona mtu shekhe katika ndoto akawa anakujia sana, anakupa maji, anakusomesha Qur'ani, labda anafanya nini, anakuja katika njia ya ushehe au shabin, au katika njia ya kijana. Yaftahu lahu abwab alkhairi, huyo amekuja kukukunjulia ile milango ya khairi. Yani kama kuna milango ya khairi ambayo imefungika lakini wewe hujijui, lakini una huyu ruhani, basi ukafungika katika njia mbalimbali. Wa khusuri sha'ani mukhalatati al-aghniyai, narudia tena, wa khusuri shabani mukhalatati al-aghniyai, al-aghniyai, na kila anachokuotesha cha utajiri, basi khusuri mukhalatati al-aghniyai, kuna utajiri ambao wewe unao lakini huutambui. Utajiri huu al-aghniyai utakwenda kufunguliwa na huyu ruhani. Na ruhani wana mambo Sheikh. Kuna mtu mimi nimemwambia wewe jenga msikiti, alafu tengeneza kisima, tengeneza madrasa, sababu alikuwa anaota shekhe anamjia usiku, shekhe fulani hivi anamwambia na kuamrisha jenga msikiti na pesa utazipata, na kweli akaja akazipata pesa. Alivyozipata pesa akanambia shekhe, nimeota ndoto ile miaka mingi nijenge msikiti, naambiwa na mtu mzima amevaa majuba mekundu vilemba anamtasbihi. Nikamwambia huyo ni ruhaniyatu muadhimina, huyo ni moja katika maruhani, jenga msikiti, pesa hizo usizitumie. Na kweli kajenga msikiti miwili, amejenga misikiti miwili kule Pemba, amejenga na kisima vile vile na sehemu watu ambao wanapata maji katika kile kijiji. Na wallahi alhamdu, baada ya kujenga vile amekuwa multimillionaire, yani kuna fedha zimerudi na zimekuwa nyingi zaidi baada ya kujenga ule msikiti, kwa sababu kama alivyosema wafasiri mukhalatatil aghniyai, kufunguliwa kwa utajiri wa ruhani wa hudhuri, na inakuwa inahudhuria, yani mali zinahudhuria. Kuna vitu tu unamwambia mtu afanye ili mradi yule ruhani, inategemea awa anamuota kwa namna gani, inategemea ndoto ile inakuja kwa namna gani, ndoto ile ya utajiri wa yule ruhani ambaye amemwingia. Wa kalimatuhu au hakamu alayhi, na mara nyingi sana maneno ya kiruhani au mtu mwenye kuwa na jini wa ruhani, kalimatuhu, maneno yake yanakuwa ni ya kweli. Wa fi sifatin hasana, na mtu mwenye ruhani anakuwa na sifa nzuri. Yani hata wewe kiumbe leo unaniangalia wewe sasa hivi, labda una ruhani, basi wewe unakuwa mara nyingi una sifatun hasana, una sifa zilizokuwa bora. Yani mtu mwenye ruhani huwa anapendwa sana na watu, anapendwa na watu wa kijiji, anapendwa na watu wa aina mbalimbali. Na ndio maana mtu mwenye ruhani wakati mwingine akiwa anapendwa na watu ndio anafanyiwa hasadi, ndio anapigwa majini. Sasa anakuwa tena yule ruhani hana nguvu tena katika himaya yake kuweza kumsaidia katika njia mbalimbali. Tunajua msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hana nguvu tena kwa sababu uadui katupiwa yeye, maradhi ametupiwa yeye, uchawi ametupiwa yeye, kuota tena kheri hauti tena, amefungwa katika njia mbalimbali. Anasema wasidiquhu alhasanatun, na mara nyingi mtu mwenye maruhani anakuwa ni mtu mwema kwa sababu tayari ameshaoneshwa wema na mwenyewe amejua wema kwa njia ya usingizi au njia ya kawaida. Sawa, njia ya kawaida. Wayuridu hilaka al-insan, subhanallah. Na mtu mwenye ruhani mara nyingi sana wanadamu wanataka wamuangamize, yani kwa njia tofauti. Anaweza akaangamizwa katika ndoto, anaweza akaangamizwa katika njia mbalimbali. Unaweza ukawa umelala sasa kwa huoti tena neema, Haji tena shekhe wa kiruhani au haji tena jini wa kiruhani, ikawa unaota sasa majini wa kuingiliwa, unaota majini wa kichawi, unaota majini wa aina mbalimbali. Kwa hiyo nimezungumza hili kabla sijaenda mbele, nitaelezea UTAJIRI WA MARUHANI unapatikana vipi na katika namna gani, lakini tutakuwa sina muda. Lakini cha msingi zaidi ninakwambia kwamba haya mambo nimeelezea kiruhani ni elimu pana. Unaweza kuja ofisini kwetu, tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Namba yetu ya simu ni 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Lakini tunawapa taarifa rasmi kwa wale wakaazi wa Zanzibar, wale watu wa Zanzibar ambao wanataka kuniona, kuanzia tarehe 1 nitakuwa Zanzibar Fuoni nyumbani kwangu Mambo Sasa. Nazungumza tena, wale watu wa Zanzibar nitakuwa nyumbani kwangu Fuoni Mambo Sasa. Panda gari mpaka Msikiti Mwekundu Fuoni Mambo Sasa. Naambie shekhe, nasikia umekuja tarehe 1, nataka nikuone. Utapiga namba yangu hii 0714 65 71 73. Wale watu wa Zanzibar wapige namba hiyo 0714 65 71 73 waweze kuniona. Na Zanzibar naonana na watu kwa booking. Yaani unapiga simu, mimi shekhe nitakuja tarehe 1, naomba uniandike jina langu, naitwa fulani bin fulani, ili nione watu kwa kiasi. Kwa siku nitaona watu 10. Kwa hiyo ikiwa unataka kuhudhuria kuniona Zanzibar, una maana upige simu uandikishe jina lako mapema, katika watu 10 uwemo katika watu hao. Nitasikiliza watu 10 kwa siku, nitakaa pale kwa muda wa siku 4 mpaka 5. Kwa hiyo ukitaka kuniona utapiga mapema, shekhe, mimi nimekuona nasikia unakuja Zanzibar tarehe 1, nataka nije Mambo Sasa ili uje unifanyie dua. Kuna visomo mbalimbali nitawafanyia watu pale live, lakini vile vile kuna mambo makubwa nitakwenda kuyafanya pale Fuoni Mambo Sasa. Utanipigia namba yangu 0714 65 71 73. Utajiri wa kiruhani upo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uweze kupata, usiwe unaota tu lakini mambo yatimii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.